The University of Arusha.
N. Madata Danieli alizaliwa mnamo mwaka 1827 tarehe 26 Novemba. Langu jina naitwa Madata Danieli. Ifahamu historia fupi ya maisha na kazi ya Ellen G. White. Jina lake lilifahamika kama Ellen Gordon Harmon na dada yake pacha walizaliwa Novemba 26 mnamo mwaka 1827 pale Gorham, Maine, mashariki ya kaskazini mwa Marekani, United States of America. Alipokuwa na umri wa miaka 9, Ellen alipatwa na ajali ambayo jiwe lilitupwa na mwanafunzi mwenzake mzembe lilimpiga. Jeraha lile lilisababisha majeraha makubwa usoni, nalo lilimtia udhaifu mwilini hata hakuweza kuendelea na masomo kabisa. Alipokuwa na umri wa miaka 11 alikabidhi maisha yake kwa Yesu, yaani alijitoa kwa njia ya ubatizo. Kwa mara ya kwanza kabisa Ellen Gordon Harmon akaingizwa katika kitabu cha Methodist pamoja na watu wengine na jamaa yake. Ellen alihudhuria mikutano ya Kiadventista pale Portland, Maine, naye akaamini mafundisho juu ya kukaribia kuja kwa Kristo mara ya pili kulikonyeshwa na William Miller na wenzake, na kwa matumaini mengi akatazamia marejeo ya Mwokozi. Siku moja asubuhi Disemba mnamo mwaka 1844 alipokuwa akisali pamoja na wanawake wengine wanne, uwezo wa Mungu ulimshukia. Kwanza alihamishwa kimawazo kutoka duniani, kisha katika ufunuo wa mfano aliona safari za Waadventista kwenda kwenye mji wa Mungu na ijara ya wale waliokuwa waaminifu. Kwa hofu na kutetemeka, msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 alisimulia neno hili na njozi za baadaye kwa waumini wenzake pale Portland. Kisha kadiri alivyopata nafasi akahubiri njozi hii kwa makundi ya Waadventista wa Maine katika nchi jirani. Mnamo Agosti 1846 Ellen Harmon akaoana na James White, mhubiri kijana Mwadventista. Katika miaka yote 35 iliyofuata, maisha ya Ellen White yaliungana kabisa na yale ya mmewe katika kazi ya Injili kwa juhudi mpaka kifo cha mmewe. Mnamo Agosti 6 mwaka 1881 walisafiri mahali pengi katika Marekani wakihubiri na kuandika, wakipanda mbegu na kujenga, wakipanga mambo na kuamuru. Muda na jaribio vimethibitisha jinsi misingi ambayo mchungaji Ellen White na wenzao waliweka ilivyo mipana na imara, na jinsi walivyojenga vizuri kwa busara. Waliongozwa miongoni mwa Waadventista wenye kuishika Sabato na kuanzisha kazi ya kuchapa vitabu na magazeti mnamo mwaka 1849 mpaka mwaka 1850 na ukukuza utaratibu wa kanisa kwa mipango mizuri ya habari ya fedha katika miaka mingine baada ya mwaka 1850. Jambo hili lilikamilishwa na kupangwa katika kikao cha halmashauri kuu ya Waadventista Sabato mnamo mwaka 1863. Miaka iliyofuata mwaka huo ukawa ni mwanzo wa kazi ya uganga na kazi yetu kuu ya elimu ya madhehebu kuanzishwa mara baada ya mwaka 1870. Mpango wa kufanya mikutano ya makambi na kila mwaka ulikuzwa mnamo mwaka 1868 na mwaka 1874 Waadventista Sabato walituma wamishonari wao wa kwanza. Maendeleo haya yote yaliongozwa na maonyo mengi yaliyosemwa na kuandikwa ambayo Mungu aliwapa hawa kwa njia ya Ellen Gordon White. Alipokuwa mwenye umri wa miaka 81, Ellen White alivuka bara ya Marekani kwa mara yake ya mwisho kuhudhuria kikao cha halmashauri kuu kilichofanyika mwaka 1909. Miaka 6 ya maisha yake ilikuwa imesalia, alitumia kumaliza kazi yake ya vitabu. Karibu na mwisho wa miaka yake, Ellen White aliandika maneno haya: kama maisha yangu yakiachwa yazidi kuendelea vema ama sivyo.
Na karama zote ulizoweka ndani yangu Bwana zikuinue. Kila kilichoinuka mbele yangu ukishushe Bwana, unifanye mtumwa shambani
Basi endelea kumsapoti Pasta MADATA Daniel ili uendelee kuweka historia nzuri katika maisha yako. Langu jina anaitwa MADATA Daniel. Karibu University of Arusha. Karibu.
Kila kilichoinuka
Sio hiyo.
Ukishushe Bwana, unifanye mtumwa shambani mwako. Bwana unifanye mnyenyekevu.